Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amezua mjadala mkubwa mtandaoni baada ya tukio lililotokea pale Nairobi, Kenya kusambaa kwa kasi mitandaoni. Wakati wa mkutano wa Africa Forward Summit uliofanyika jijini Nairobi, Macron alisimamisha mjadala uliokuwa ukiendelea baada ya kutoridhika na kelele zilizokuwa zikiendelea ndani ya ukumbi, huku watoa mada wakiendelea kuongea. Kwa sauti ya ukali, Macron alisema, haiwezekani kuzungumza katika mazingira yenye kelele kiasi hiki. Huu ni ukosefu wa heshima. Kisha akaagiza waliokuwa wanazungumza waende nje ya ukumbi au vyumba vya mazungumzo binafsi. Msikilize mwenyewe Macron akizungumza.
Excuse me, everybody. Hey, hey, hey. I'm sorry, guys, but it's impossible to speak about culture, to have people like that super inspired coming here, making a speech with such a noise. So this is a total lack of respect. So I suggest, if you want to have bilaterals or speak about somebody else, something else, you have bilateral rooms or you go outside.
Ndani ya dakika chache, klipu hiyo ya Macron akizungumza imesambaa Afrika nzima kwa kasi ya ajabu. Na makundi mawili yamejitokeza. Wapo wanaomuunga mkono kwa kitendo hicho na kusema alikuwa sahihi kusisitiza heshima na nidhamu kwa waliokuwa mbele wanazungumza. Lakini kwa wengine wanasema Macron alionekana kama kiongozi wa magharibi mwenye mentality ya ukoloni anayewakaripia hadharani wa Afrika. Lakini wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Unapoendelea kuchakata maoni yako, tuendelee mbele. Hivi unajua ni kwa nini Rais Macron ameamua kufanya ziara katika nchi za Afrika Mashariki? Swali hilo linafungua moja kwa moja mjadala kuhusu nafasi ya Ufaransa katika bara la Afrika katika kipindi hichi chenye mabadiliko makubwa ya kisiasa duniani. Kwa miaka ya hivi karibuni, Ufaransa imeendelea kupoteza ushawishi wake kwa baadhi ya mataifa ya Afrika Magharibi ikiwemo Mali, Burkina Faso, Niger na mengine mengi. Mataifa hayo ya magharibi mwa Afrika ndiyo yalikuwa kitovu cha ushawishi wa Ufaransa katika bara la Afrika. Hivyo kitendo cha mataifa hayo ya magharibi kujitenga na Ufaransa kumeanza kufubaza ushawishi wake katika bara la Afrika. Ndiyo maana wachambuzi wengi wanaamini Ufaransa sasa inajaribu kuhamisha nguvu zake kutoka Afrika Magharibi kwenda Afrika Mashariki kupitia Kenya na Ethiopia, ambako ndiko Rais Macron anatazamiwa kuendelea na ziara yake. Ufaransa inaamini kuwa nchi za Afrika Mashariki zinaweza kuwa washirika wazuri kiuchumi, kidiplomasia na kiusalama. Hii ni kwa sababu nchi nyingi za Afrika Mashariki hazina vita ya wenyewe kwa wenyewe na hali ni shwari, tofauti na mataifa mengi ya Afrika Magharibi ambayo bado yana vita ya wenyewe kwa wenyewe na tawala nyingi ni za kijeshi. Macron pia anataka kutumia ziara hii kusisitiza kile anachokiita ushirikiano wa usawa baina ya Afrika na Ufaransa, akijaribu kuonyesha kuwa Ufaransa ya leo sio kama ile ya kikoloni. Je, Ufaransa itafanikiwa kuongeza ushawishi katika Afrika Mashariki? Kama itafanikiwa, hiyo ndiyo itakuwa kumbukumbu ya kudumu au legacy ya rais wa Ufaransa wa sasa Emmanuel Macron akiwa anaelekea kumaliza muhula wake wa mwisho. Unajua, Afrika leo inataka mahusiano yenye usawa zaidi kuliko hata zamani. Kama mataifa ya magharibi yakilifahamu hilo, basi yatashirikiana vizuri na nchi za Afrika. Lakini tuendelee kusubiri tuone nini kitatokea. Wakili Lucas Myula, mpaka wakati mwingine.